Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Joel Ngasa. Leo nimekutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet Eli Maarifa kutoka mkoani Morogoro, mtumishi ambaye amefanya kazi kubwa sana ya Mungu na hata sasa anaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Ukimtizama kwenye video hivi utamuona kama ni mtu mrefu sana, lakini ukikutana naye ni mtu mrefu kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Ndio. Ni Eli Maarifa. Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri. Tunatamani kujua historia yako na kufahamu namna ambavyo pia ulianza huduma. Tunajua huduma yako ni kubwa sana, lakini lazima tujue chimbuko limeanzia wapi. Karibu.
Kwanza mimi naitwa Prophet Eli Maarifa kama alivyosema, lakini huduma yangu ni The Voice of God and Holy Land Ministry. Ni huduma ambayo imeanza, mimi ndio mwanzilishi mwenyewe, lakini asili ya utumishi wetu au utumishi wangu, baba yangu mimi ni mchungaji. Mchungaji. Kwa hiyo tumezaliwa kwenye system ya kumjua Mungu. Lakini miaka iliyopita, huu ni wito ambao nilikuwa nao tangu mtoto mdogo kwamba nina utumishi ndani, na ni kwa sababu ya Mungu aliniita, sio kwa sababu ya ubaba kuwa mchungaji, lakini Mungu alinitengeneza tangu nikiwa mdogo. Then miaka mingi iliyopita ndio nikaanza kumtumikia Mungu. Yeah.
Morogoro ulianzishaje huduma?
Huduma Morogoro nilianza, nafikiri kila mmoja ana namna yake ya kuanzisha huduma, lakini niseme tu kwamba ni neema ya Mungu ambayo imenifanya nianze huduma. Na sikuanza huduma kuwa, nilianza huduma mtaani, kuwahubiria watu injili na nini. Nikaanza kufanya counseling ya kiroho nikiwa kwenye maofisi yangu kwa sababu nilikuwa mfanya kazi. Kwa hiyo nianza kutoa counseling ya kiroho before sijafungua huduma. Kwa hiyo ilikuwa ndani yangu kwamba natamani kuona mtu kile ninachokifahamu yeye pia akifahamu ili kimsaidie. Na ndio maana halisi ya injili. Injili ni kumfanya mtu ajue nini anapaswa kufanya ambacho ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi ya Mungu namna hiyo. Yeah.
Prophetical issues ambazo unazifanya hasa kwenye huduma yako, mafunuo haya ambayo unakuwa nayo yanapatikanaje? Yaani ni nguvu ambayo inakushukia kwa mfumo gani hasa?
Mfano kama mimi hivi vitu wengi huwa wanajiuliza, hivi tunavyovisema kwa nini vinatokea, ni mfumo. Mungu akikuchagua ameweka ni mfumo unaishi nao. Mfano mimi nimeanza kuona maono, sio na kusema vitu vinatokea nikiwa darasa la 3 la pili. Kwa hiyo kwetu sisi wamezoea kwamba wakiona naambia kesho kuna kitu kinafanya kinatokea, kinatokea. Kwa hiyo baadaye sasa unaanza kukitengenezea system inaitwa spiritual realm kwenye masuala ya maono, masuala ya mafunuo na masuala ya prophetical. Prophetical issues ni issue ambayo you can declare things na vitu vinatokea. Sio tu umeviongea, umeviona before hujavizungumza. Sasa ni vigumu. Mfano zamani nilikuwa naambia babangu usipande gari unapata ajali. Alafu anapata ajali kesho yake kwa sababu alikuwa haamini kama mimi kitu ninacho. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, sio kwamba ni kitu ambacho najiandaa sasa nataka nifanye kitu fulani. Of course wapo wanaofanya hivyo na siwalaumu, ni issue zao, lakini mimi kwangu is an DNA. I can dream, lakini naweza, I have vision, naweza nikaona clear, nikaona shida ya mtu. Lakini siifanye vile ili niwe popular au ili nisaidie watu, ili watu wafanyeje, no. Ni vitu ambavyo Mungu amenipatia kama zawadi. Na vingine kuviona ni vigumu kwa sababu vinakusumbua wewe mwenyewe pia. Ukiona vitu vizito vingine huwezi kuvideclare tu, lazima uangalie watu wangapi wataumia kwa sababu hicho kitu. Namna gani ya kuprevent hiyo prophetic word unayo declare. Kwa hiyo ni spiritual realm, ni ulimwengu wake kabisa ambao people are living. Kwa sio kitu cha kuingia na kutoka, ni kitu ambacho mtu amepewa zawadi kutoka kwa Mungu. Yeah.
Sawa. Kwa mkoa wa Morogoro, tukitazama huduma yako ni kubwa sana na watu nao wengi sana, lakini kwa asilimia kubwa ni kama haujajitanua sana kwenye kufahamika. Swala hili kwa nini umeamua kujipa usiri huo?
Kwanza nina kawaida moja, naamini kitu kizuri hata usipokitangaza, kuna faida ya kukitangaza, lakini pia hata usipokitangaza watu watakitangaza. Mfano, umeona leo MwanaHalisi mmekuja kuongea na mimi, lakini mimi sijui hata mmejuaje kama mimi niko hivi. Kwa hiyo kumbe taarifa za watu wengi wakisaidika ni wepesi kutusemea kuliko sisi kusema wenyewe. Lakini pia humbleness, unyenyekevu, sio tu kunyamaza. Nilinyamaza ili watu pia wapate ile clear message ya Mungu ambayo watu wakiona wasiseme amejitangaza, ila matokeo yaonekane.
So that's why nimekuwa calm, sio kwamba sipendi kujitangaza au sioni muhimu wa kujitangaza. Kuna majira ya kujitangaza, lakini pia natamani kujitangaza. Nikisema najitangaza, nijitangaze kwa ukubwa. Maybe niwe na TV zangu, niwe na radio zangu, niwe na crew of media ambayo ni worldwide. So hiyo ni mipango ya mtu ambaye anaweza kawa nayo ndani. Yeah.
Kuna posti yako moja uliwahi kuposti kwenye Instagram yako, hasa hasa ikionyesha ufunuo wa kupata ajali kwa wanawake wakubwa ambao wako katika mamlaka za kiserikali, na ukasema inaweza ikawa ni Mbeya au Iringa, au ukasema ni Zanzibar au Dar es Salaam. Hii ilikuwaje?
Unajua prophetic word unabii una vitu vitatu. Kwanza una clear picture ya mtu anayetakiwa unabii ule utekelezeke. Kuna location ambayo inaweza ikatokea, Mungu akakuonyesha location ya wapi tatizo linatokea, lakini pia akakupa tarehe, majira na nyakati itakapotokea. Na nyingine Mungu anaweza asifanye zisitokee, kwa sababu prophetic word sio lazima zitokee. Zinaweza zisitokee kwa sababu Mungu amegairi. Na Mungu akigairi pia, isipotokea sio kwamba wewe ni nabii wa Mungu. Ni kwa sababu pia mfumo wa kimungu unataka watu wa repent. The moment watu wanatubu, Mungu ana correct their ways. Kwa hiyo inawezekana vikatokea kwa sababu Mungu anaweka hiyo pure pictures, location, majira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio tu peke yake hiyo habari ya ajali, kuna prophecy ambazo ni njema. Mtu atateuliwa, akateuliwa. Mtu akatoka madarakani, akatoka madarakani. Sasa uelewa wa watu kuhusu unabii unaweza ukawa na mkanganyiko kwa sababu wengine hawauelewi. Kwa sababu neno unabii ni kitu kikubwa sana na kigumu sana kukielewa kama uko nje ya prophetic realm. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusema kitu watu akakushangaa, umeongea nini, afu ikatokea. Kila mtu akajaje anavyoweza yeye, kwa sababu watu ambao wana clear prophetic anointing ni watu wachache sana duniani. Sio kila mtu mmoja ana hiyo prophetic word. Kwa sababu prophecy inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, lakini being a prophet is another issue. Ni issue nyingine. Kwa hiyo kutoa unabii, kila mtu anaweza kutoa unabii. Ya, ukisoma Matendo ya Mitume pale, watu wataona maono, wataona nabii, wanaweza kaona maono na kutoa nabii. Lakini mtu kuitwa nabii ni issue nyingine kabisa. Ni kibali maalum cha Mungu ambacho anakiachilia kwa ajili ya kutoa ujumbe duniani. Yeah.
Sawa. Eli Maarifa, wewe ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo kuna mchungaji mmoja aliwahi kuzungumza akasema watumishi wa Mungu tusiishi sana kwa kutegemea sadaka. Lakini wakati huo huo watu wanalalamika, wanasema watumishi wengi ambao ni mitume na manabii kwa asilimia kubwa wanaishi kwa kutegemea sadaka na wanawatengeneza watu kwa ajili ya kupata fedha. Mtazamo huu kwako ukoje?
Ni kweli kabisa, moja ya vitu ambavyo ni hatari sana, watumishi wa Mungu kutegemea sadaka. Na ndio maana sasa wanaotegemea sadaka wakiishiwa kuishi katika ulimwengu wa roho wa Mungu kutokana na maagizo ya Mungu, wanaanza kuingia kwenye ubinadamu. Kwamba umekuja na gari nzuri, naanza kukwambia naona utajiri, eh? Lakini ukiangalia sana sio mfumo wa kiroho. Hatupaswi kutegemea sadaka. Watu wanasema tunakula madhabahuni. Anayetakiwa kula madhabahuni ni nani? Je, huyo mtumishi ni kuhani? Je, huyo mtumishi ni mtu wa Mungu ambaye analeta kweli impact kwa watu? Kwa hiyo kutegemea sadaka au watu kutoa sadaka ni lazima. Lakini sio lazima mtumishi kulazimisha watu kutoa sadaka. Uelewa ukikua watu watatoa sadaka. Lakini watumishi kutegemea sadaka peke yake ni hatari sana kwenye ulimwengu huu ambao unabadilika, unahitaji maendeleo, unahitaji mafanikio, unahitaji teknolojia. Lazima watumishi wengi wasitegemee sadaka. Na wakitegemea sadaka, hatari yake ni kwamba wataanza kuwa waongo. Watatamani kuwa na makundi, watagawa watu. Watatamani kuhudumia watu fulani tu, watasingizia ufunuo. Kumbe wanatamani kupata pesa ili wajikidhi na mahitaji yao. Kwa hiyo kitu ambacho ni natamani kukisema kwamba kwanza, ukitamani kufanya kazi ya Mungu vizuri bila kuwa mtumwa wa kelele za watu, uwe na financial status zako vizuri. Na hata ikiwezekana, sio mbaya kujenga kanisa lako mwenyewe afu watu waje asali tu. Sadaka itumike kwa matumizi mengine ya watu, kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini, kuna watu wenye shida. Wakisaidika itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo natamani sana kuona watu hawategemei sadaka, ila wanawafundisha watu umuhimu wa kutoa sadaka. Sadaka, fungu la 10 na kadhalika ni very necessary kwenye ulimwengu wa roho. Lakini lazima watu pia, watumishi wajitegemee kuwa na uchumi wao. Kwa sababu ukiangalia watumishi wote uliona kina Paulo, kina Petro walikutwa wote wakiwa kwenye kazi zao. Na ukiangalia vizuri mfumo wa Yesu kutafuta Wa wanafunzi wake wote walikuwa wanafanya kazi. Anamtoa mtu kwenye kuvua samaki na utakuwa unavua watu, maana you are connecting the mindset of others. They are doing business. Unachokifanya they are going to pay you, kwa sababu unachokifanya unawarescue wao kutoka kwenye hatari. So you do business. Yeah.
Nimeona ni kama umetengeneza shule nadhani. Na watu wanaosoma hapo ni watu wa aina gani? La shule yako hasa imejikita kwenye nini? Na ikiwezekana pengine unaweza ukatufahamisha ulipaji na malipo yao yanakuwaje?
Kwanza huduma yetu sisi as a Voice of God imetengeneza program nyingi. Program ya kwanza ni program ya kusaidia wahitaji waliokuwa nje na kanisa ambao hatuangalii dini zao. Tunasaidia wanafunzi, tunawapa pedi, madaftari na vitu kama hivyo. Lakini pia tumetengeneza mfumo wa elimu wa pale pale kanisani kwamba watoto wa kike walio drop shule wanapata nafasi ya kujifunza kompyuta bure na kushona vyerehani. Kwa hiyo hii sasa sio kwa watoto wa kike peke yake, lakini kwa kina mama ambao hawana kazi wanajifunza kushona wakapata ajira kule. Baadaye huyo mtu hata sadaka atatoa, lakini haujamsaidia huyo mtu ataishije? Kwa hiyo tumetengeneza, kuna kitu tunaita help hand, mkono unaosaidia. Kwa hiyo ndani ya kanisa tuna mfumo ambao unasaidia watu wengine nje na ndani ili wajitegemee, wawe na maisha mazuri, wawe na maendeleo. Hata ukiwaambia Yesu anaweza au Mungu anaweza, wanakuona kwamba you are leading them to success. Kwa sababu mafanikio ni process. Mafanikio sio kukutangazia tupokea baraka. Unapokeaje baraka? Kuna mwanafunzi ana ada pale, anapokeaje baraka? Kwa hiyo tunawapa elimu bure, tunawasomesha wengine vyuoni, wengine tunawapa hizo training system, wanajifunza training mbalimbali, wanafanikiwa. Yeah.
Na mlipataje maono haya na mnawapataje hao watu? Unajuaje kwamba huyu kweli alidrop shule?
Tunachukua mzigo ule wa kuwasaidia watu wawili au watatu waendelee na shule, either shuleni kwao au wajifunze kompyuta bure ili kuweza kucontrol mfumo wa ajira au kupata nafasi ya kufanya kazi sehemu nyingine, au hata wakapata ajira sehemu nyingine. Kwa hiyo wana drop shule sio tu wa sekondari, wako wa shule msingi, wako wa chuo kikuu. Anakuja mtu mtumishi, mimi nimekwama ada, niombee. Kuna vitu havihitaji maombi, kuna vitu vinahitaji hela. Kama nina hela hiyo nampatia mtu akasome. Pale sihitaji maombi kumwombea, kwa sababu kumwombea ni faith issues. Lakini pale anahitajika hela. Maombi unamwombea, lakini mpeleke mlipie ada akasome. Akimaliza atamjua Mungu wako vizuri kuliko mtu mwingine. Yeah.
Na mpaka sasa mna wanafunzi wangapi na walimu wangapi?
For the records, wanafunzi ambao tumewasaidia wa chuo, siwezi kupata namba kamili, lakini wako wengi. Wako wengi wa vyuo vikuu, wa college, wa vyuo vya kati, walioenda kwenye training center wako wengi. Shule ya msingi wako wengi. Yaani tunaposema wako wengi, tangu huduma inaanza miaka 10 na ngapi iliyopita, tulianza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo tuna watu mpaka sasa hivi wengine wako wanafanya kazi. Kwa hiyo ukiigusa Voice of God, maana yake unagusa watu ambao wengine wako maofisini kwao, wamekaa wanaiangalia hii huduma kwa sababu iliwasaidia. Kwa hiyo sasa hivi pale tuna mabinti ambao wameanza kwenye hii programu mpya zaidi ya 11 ambao wameshaingia, wako darasani sasa hivi. Walimu tuko nao wawili, na of course tunaanza kuongeza walimu wengine kwa sababu ya kupata hiyo computer center education ambayo hatujaifanya iwe ya ukanisa, tumeifanya iwe ya jamii. Yeyote anakuja kujifunza, Muislamu, Mkristo, ila tu kuna system ambayo lazima jioni wanafanya maombi. Kwa hiyo akitaka kufanya maombi atafanya maombi. Asipoamini yale maombi basi aende. Sisi tunachotaka, tunataka tufanye deliverance ya ile nini, ule ujumbe wetu wa upendo. Yeah.
Wakati wa mazungumzo kabla ya kurekodi, ni kama ulipata changamoto wakati unajenga lile kanisa lako pale. Changamoto ilikuwaje na ilianza vipi na ukaimalizaje changamoto hiyo?
Kwanza changamoto kwenye mambo ya utumishi ni kawaida. Na lazima kila mtu anapofanya kazi ya Mungu apate changamoto, kwa sababu unajua unapokuwa na wito wa kusaidia watu, kuna watu pia wana wito wa kuumiza watu. Kuna watu ambao kazi yao ni kuona watu wasifanikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wakati tunaanza huduma kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo huwezi kuzielezea zote, labda kuzielezea tunaweza maliza vipindi vya miaka 10. Lakini changamoto haitufanyi sisi kurudi nyuma. Na changamoto tulizokuwa nazo ni watu kuzuia injili isiende mbele. Hata usipojenga watakuzuia, unapiga kelele nyumbani kwako. Hata ukiwa kwenye familia watasema kwa nini unapiga kelele, kwa nini unaomba? Kwa hiyo changamoto za utumishi ni kubwa, zinalenga maeneo matatu. Changamoto ya kwanza tumezungumza habari ya financial.
Lazima mtumishi uwe na financial status nzuri ili huduma iende vizuri. Lakini kuna social interaction problems ambazo zinatokeaga. Ukiwa mtumishi watu wanakupangia uishi vipi. Watamani usivae jinsi, watamani uvae kola muda wote. Hizi ni changamoto pia. Lakini pia kuna changamoto ambazo watu wanakuonaje. Zamani ulikuwa mlevi. Let's say mfano kama mimi. Mimi Morogoro nilikuwa mlevi, kila bao nafahamu jamaa alikuwa mlevi. Then quick nimechange, Mungu ameniokoa nikaanza kuhubiri Injili. Kwa hiyo watu pia kupokea yale mazingira kwamba umetoka kwenye ulevi, unaingia kwenye utumishi, then unaanza kuna watu wawili, watu watatu, watu 300, watu 1000. Watu wanapata shida pia kisaikolojia, kimfumo, lakini pia ile payback yao wanapokutazama, wanakujengea maswali, umeonaje haya maono? Unahubirije? Elimu umetoa wapi? Mbona hatuja kuona umalize chuo kikuu cha Biblia, la mfano kitu kama hicho. Wanasahau kwamba pia gift is above knowledge. Kipawa ni zaidi ya ufahamu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ilikuwa ni changamoto mojawapo ya kufanya kazi ya Mungu iendelee. Lakini otherwise sisi ni washindi always. Mtu yeyote mwenye kipawa cha Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kazuia hatua zake. Yaani hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuzuia mpango wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu akiamua wewe leo uwe mwanahabari wa rais, is one call you become that. Kwa hiyo Mungu akiamua uwe mtu fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo changamoto zile tumezishinda na tunaenda kuzishinda na tutashinda zaidi na zaidi. Pale tulipofika leo tutakuwa zaidi ya pale, kwa sababu Mungu ametupa, hatujajiita sisi, ni Mungu ametuita. Yeah.
Hapa katikati kulikuwa na changamoto ya makelele, na ikasemekana miongoni mwa vitu vinavyozalisha makelele ni baa, lakini makanisa, obviously pia misikiti na sehemu kama hizo. Changamoto ile naona sasa hivi ni kama haizungumzwi zungumzwi sana. Hii kwako ilikuwaje?
Kwangu kwanza, moja ya vitu ambavyo nilifanya, namshukuru Mungu, mimi kanisani kwangu hakuna kelele inayotoka nje. Jengo langu linaruhusu kufanya chochote humo ndani na mtu asijue. Sababu nilijenga kwa kulingana na mazingira na maendeleo ya sasa hivi. Lakini pia niseme kitu kimoja, issue ya kelele ni issue mtambuka, iko kila mahali. Yaani hata mtu nyumbani kwake anapiga kelele. Kwa hiyo moja tu ya vitu ambavyo natamani kushauri serikali na watu wengine, hata watumishi wa Mungu, ni kuangalia mazingira gani yasimkwaze mtu mwingine. Kwa sababu kelele ni unnecessary noise inaenda kwa mtu mwingine ambaye yeye hajaielewa. So it become a kelele. Kwa hiyo sisi kwetu tumeshinda, hatuna kelele. Na saikolojia ya kelele ni kwamba hata ukikaa kimya unanipa shida. Nataka nijue kwa nini umenyamaza. Kwa hiyo nayo pia ni kelele kwangu kwa sababu sikuelewi. Kwa hiyo mfumo wa kusema kelele ni issue ambayo inatakiwa hekima tu itumike. Kwa sababu kimsingi magari yanapiga kelele. Na hatuna uwezo wa kuambia NEMC magari yapige kitu kisipige kelele. Na nobody cares about it. Ila tunasema makanisani, misikitini. Kiukweli nasemaga tu ni spiritual crisis. Saa nyingine hizi kelele hazilengi watu wengine, zinalenga watu wa imani, kwa sababu maybe hawataki wengine wapate hiyo ni kitu. Lakini otherwise kelele inaepukika kwa hekima. Hekima ya watu wanaoambiwa na serikali wakitii inakaa vizuri. Kwangu sio shida sana.
Umewahi kuwa mlezi wa waandishi wa habari mkoa wa Morogoro. Vipi kwa sasa na ilikuwaje ukajitoa?
Unajua mimi ni mlezi wa mtu mmoja mmoja akiamua kuwa mimi mlezi wake. Na mimi ni counselor. Nimekwambia mimi ni counselor, lakini pia mfano wewe unaweza ukaamua mimi nikawa mlezi wako, nikawa nakushauri na ninavyosema counseling ni general counseling. Na counsel kwenye leadership, na counsel kwenye business, na counsel watu kwenye vitu vyao binafsi. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kuwa counsel mtu mmoja mmoja kwenye taasisi zao inategemea wao watakuchukuliaje. Let's say mimi nilikuwa na waandishi wa habari wawili, watatu, wanne, wote na washauri. Wanapofanya kitu profitable haitaonekana ni Maarifa, itaonekana ni yeye. Kwa mimi nimekuwa mtu ambaye na support watu wengi bila kujali wanaenda kuonekana wao au wanaenda kuonekana mimi. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo nimevifanya. Kwa hiyo changamoto kwenye ushauri wa taasisi au mtu mmoja mmoja ni namna atakavyokuchukulia baada ya kufanikiwa kwake. Wewe leo ukiwa pale Ikulu afu kaambia Maarifa nakutafuta, naambia I'm so busy, siwezi kukuona. Kwa moja ya vitu ambavyo ninavyo ni kutoa sadaka ya ufahamu wangu. Yaani kila ninachokifahamu kwa mtu anayetamani kujua basi nitampatia kujua. Yeah.
Mmomonyoko wa maadili kwenye nchi yetu imekuwa ni some sort of inakuja kwenye kuongezeka kwa mfumo fulani hivi.
Uraibu wa madawa ya kulevya ni sehemu mojawapo, lakini pia hata sasa kimaadili, hasa hasa kwenye juu ya mahusiano nayo imekuwa na shida. Mwanaume kuwa na mahusiano na mwanaume, mwanamke kuwa na mahusiano na mwanamke. Hii kanisa linasimama nafasi gani? Wewe ni kijana na umedili na vijana kwa muda mrefu sana, tunapambana nalo vipi?
Kwanza, moja ya vitu ambavyo natamani kuvisema, issue ya mmomonyoko wa maadili ni mfumo. Na mfumo ukiletwa kwenye jamii fulani, lazima watu wautatue kimfumo. Biblia inazungumza kwenye Methali 22:6, mlee mtoto kwenye njia impasayo, nayo hata iacha hata ajapokuwa mzee. Maana yake mnamtengenezea structure mtoto aishi kwenye mfumo huo mpaka atakapoondoka duniani. Moja ya makosa ambayo tumeyafanya Wakristo, hatujatengeneza mfumo wa kumlea mtoto wa Kikristo au mtoto wa Kitanzania kwenye mfumo ambao utakuwa bora, usiingiliwe na mifumo mingine kwenye maisha. Maana yake lazima tutatue matatizo ya kimaadili kwenye mfumo. Mfano leo mfumo wa Kikristo hauruhusu mtu kuvaa nguo fupi, lakini mfumo wa jamii umeingilia mfumo wa kanisa na wanaona ni sawa tu mtu kuvaa nguo fupi na yuko pale kanisani. Kwa hiyo the issue is sisi hatujatengeneza mfumo unaoeleweka kama Wakristo, ambao tunakuwa na say moja makanisa yote kwamba tunahitaji watu wetu waishi kwenye mfumo huu. Mmomonyoko wa maadili ni tabia, na tabia inakuwa, ina rise, ina steps. Mtoto mdogo anapoanza kuwa mdogo kuwa mkubwa, kuna vitu ambavyo anajifunza kutokana na anachokiona, anachokisikia. Na kwenye imani nasema imani huja kwa kusikia. Watu wengi leo maadili ya mmomonyoko kwa sababu wanasikia vitu vingi na hawachambui kitu gani ni kibaya na kitu gani ni kizuri, wanaishi vyote. Kwa hiyo moja ya makosa ambayo kanisa linaweza likafanya sana baadaye ni kwa sababu hatuna structure ya pamoja kulilea kanisa. Kila mmoja ana structure yake, kila mmoja ana mifumo yake. Moja ya vitu ambavyo vimefanya mmomonyoko wa maadili umekuwa umeongezeka sana, sio issue ya mahusiano, lakini mahusiano yamezungumzwaje kwenye Biblia? Ndoa imezungumzwaje kwenye Biblia? Kwa hiyo kwa sababu tumeacha zile character na sheria za Mungu, tumejikuta tumeangukia kwenye tabia ambazo wanadamu wote wanaziishi ambazo sio nzuri. Yeah.
Naam, mtazamaji, tumezungumza mambo kadhaa na Prophet Eli Maarifa ambaye ni mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro na amekuwa na kanisa lake kubwa sana pale. Tutapata nafasi nyingine nzuri ya kuendelea kuzungumza naye tutakapopata nafasi pia ya kwenda Morogoro kwenda kumtembelea. Hapa tumepata naye for coincidence, tumekutana naye, tumezungumza naye. Nyuma ya kamera ni Joel Ngasa na mimi ni Kelvin Nyorobi. Endelea kusubscribe hapo chini, lakini pia uwe mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo tunaendelea kuzipakia kwenye channel yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.